Yanga ina uongozi sasa hivi, haina uongozi?
Yanga na uongozi.
Kiongozi wa Yanga nani? Juma Magoma.
Engineer Hersi na jopo lake.
Bas, hiyo nilitaka Engineer Hersi na jopo lake.
Sasa
Na wewe unasema Juma Magoma hujamshitaki Engineer Hersi.
Kwanza ana imani naye.
kama
Ndio maana
Eh?
Maulid,
Ndio maana yake sijamshtaki.
kama haitambui katiba hii, anamtambuaje kiongozi aliyewekwa na katiba hiyo?
Kama huitambui katiba hii, unamtambuaje kiongozi aliyewekwa na katiba hii? Maanake unasema kiongozi wa Young Africans ni Engineer Hersi, unamkubali.
Labda nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Tatizo langu mimi lipo kwenye katiba,
We ni katiba tu.
halipo kwa injinia.
Sasa utamtambuaje kiongozi aliyewekwa na katiba ambayo una tatizo nayo?
Elewa?
Lakini engineer kawekwa na katiba, engineer kawekwa na katiba unaoipinga wewe.
Huwa ndio maana nikakwambia vipi, tatizo langu mimi ni katiba, siyo injinia.
Nimekuuliza swali hapa Juma Magoma.
Ndio.
Engineer Hersi, Yanga ina uongozi, umeniambia ina uongozi. Unaniambia unaipinga katiba. Katiba hii ndio imemweka engineer ambaye unasema ndio rais wa Young Africa na unamtambua. Which is which, wazungu wanasema. Kipi ni kipi?
Ndio.
Ndio.
Labda unajua Maulidi, kuna vitu ambavyo utakavyovizungumza
Naam, nakusikia. Ndio.
ya kumkubali injinia. Injinia hata kama angekuwa caretaker committee, sawa, utamkubali kwa sababu Yanga iko vizuri.
Ndio.
Yanga iko vizuri, anajitahidi kuwaridhisha watu au wapenzi wa Yanga na pamoja na wanachama wake kutokana na mafanikio haya machache yalikuwa yamepatikana na sura ya mwelekeo wa Yanga unaonekana, lakini safari anayokwenda anakwenda peke yake. Umeelewa hiyo? Safari anayokwenda nayo anakwenda peke yake.
Wewe unataka safari hii aende na nani?
Wanachama wote tuingie. Leo unaponiambia kwamba klabu inakwenda katika mabadiliko, mabadiliko ya klabu yataweka wawekezaji watatu. Mwekezaji wa nne alikuwa awe mwanachama, au katika hao watatu basi mwekezaji mmoja awe mwanachama.
Lakini
Unaingia katika soko la hisa, mwanachama nawe
wanachama wote wa Young Africans, wanachama wote wa Young Africans.
wananyanyasika.
Kwa nini uwe choko choko uwe wewe Juma Magoma?
Ni sio choko choko. Unapolalia katiba tutaonekana choko choko, Maulidi.
Lakini sasa
Sheria. Tatizo letu sisi,
Yanga imetulia, Yanga inafanya vizuri, Yanga inakwenda vizuri, Yanga inakwenda kwenye uwekezaji. Kwa nini unaitia doa Magoma?
kutulia kwa Yanga sio kuvunja sheria. Hata ikitulia namna gani, lakini kama unakwenda nje ya sheria lazima urudishwe kwenye sheria. Sheria inasema hivi hivi hivi.
Haya,
Hakuna mwanachama bora ndani ya Yanga.
umeturudi, unasema umeturudi.
Wanachama wote ndoto yetu ni moja, wote tuingie kwenye mkutano, wote tuchague, sawa bwana, Wote tuchaguliwe, ndivyo inavyotakiwa. Sio huyu bora, huyu sio bora. Mwezi unaweka pale matabaka.
Sawa.
Pia tuhitaji matabaka ndani ya Yanga. Sasa hiyo inatakiwa wewe usilizungumzie hilo, unaacha kwa sababu Yanga inashinda.
Sawa. Sawa. Kesi yako ulioshinda, kesi yako, hukumu yako ambayo wewe unayo wewe, na unasema hii nyingine huku mitandaoni inapotoshwa potoshwa, hiyo hukumu uliokuwa nayo wewe inasemaje?
Mimi kesi yangu nimewashtaki wadhamini.
Wadhamini yani trustee, wadhamini tumemzungumzia Mama Fatuma Karume,
Trustee.
Mama Fatuma Karume, Mwigulu Nchemba,
Yake hayumo huyo.
Mwigulu hayumo, Tarimba Abbas,
Hayumo. Wamo hao sio wadhamini wa Yanga bwana.
Kifukwe.
Francis yupo katika bodi ya wadhamini.
Nadhani uliishtaki ile bodi ya wadhamini ile kabla hii ambayo nyingine iliyoundwa.
Ambayo ilituitishia mkutano ule ambao wewe ulikuwa MC pale.
Magoma.
Unaelewa?
Magoma.
Unaelewa?
Ndio.
Naam.
Lakini Magoma, na wewe ulikuwepo katika ule mkutano na ulihudhuria na ukakamilisha kolam ya mkutano. Iweje uwe kigeugeu?
Maulidi, kuna agenda zilikuwa zimewekwa, tumegaiwa pale za vitabu, sawa eh?
Ndio.
Tizama kipengele namba 20 ambacho kimezungumza kabisa moja kwa moja eh? Mapendekezo ya marekebisho ya katiba, na mkutano umekuja kuomba ridhaa kwa wanachama kwenda katika mabadiliko. Unapobadilisha, sisi pale tumekubali wote tubadilishe katiba. Unapobadilisha katiba, kinachofuata ni nini, Maulidi?
Sasa mimi nimekuelewa.
Uhusishe mkutano mkuu wa wanachama, uwaletee wenyewe waje kuipitia,
Sasa pointi yako Magoma,
sio unapeleka katika mkutano wa matawi. Ukipeleka kwenye mkutano wa matawi, mkutano wa matawi hauna jukumu la kupitisha kitu chochote zaidi ya mkutano mkuu wa wanachama. Maulidi,
pointi yako Juma Magoma nimeielewa. Umekwenda umeushtaki trustee, bodi ya trustee ambayo ndio wadhamini wakati ule.
umeelewa eh?
Wadhamini wa wakati ule ni Kifukwe, Francis Mponjoli Kifukwe, alikuwepo pia Mama Fatma Juma
Mzee Juma Mwambelo, Juma Ali Mwambelo marehemu mwenyekiti yule, Hamidi Mohamed Abedi makamu wa mwenyekiti, sawa bwana.
marehemu huyo, sasa hivi marehemu. Umemshtaki pia, umemshtaki ndio, umemshtaki
Wajumbe ni mama yetu Mama Fatuma Karume, wajumbe sawa eh?
ndio.
Mjumbe Francis Mponjoli Kifukwe, wajumbe
Na wakati unafungua kesi hii unawashtaki hawa, uongozi wa Young Africans haukuwa chini ya injinia, uongozi ulikuwa chini ya Msola.
ulikuwa uongozi uko chini wa Msola,
Ndio. Kwa hiyo maana yake wewe kumshtaki ndio kama ndio tunarudi sasa, tunarudi vizuri, hujawahi kumshtaki injinia, hayumo injinia. Huu uongozi hujawahi kuushtaki uongozi huu. Wewe uliushtaki bodi ya wadhamini ya wakati ule ambao uongozi wao ulikuwa chini ya Mshindo Msolla. Tunakwenda pamoja.
Ndivyo ilivyo.
Jamani, mmeelewa kwanza?
Mimi nimeelewa.
George Job, umeelewa hapo? Yeye unajua baada ya